Hi guys, karibuni tena katika channel yetu ya Sit with Heart. Ni mimi Winifrida Macha.
Elina Mwinuka.
Unajua kwenye maisha kuna vile vitu viduchu viduchu ulikuwa unavijua, either ulikuwa hauvijui, but sasa hivi unahisi kwamba ungevijua vizuri zaidi, pengine vingebadilisha maisha yako, maybe the way unavyoishi sasa hivi, au the way unavyofanya maamuzi kwenye maisha, au namna unavyo relate na watu, like you know those small small things ambazo ulizokuwa unavichukulia poa, but sasa hivi umeanza kuvichukulia serious and umeanza kuona impact. What are those things? Yani wewe ambazo uko nazo ambazo you think like, dang, sikuvijua mapema. I wish ningevijua mapema.
Ningejua. Vitu ambavyo I wish ningevijua mapema lakini sikuvijua mapema. Financial literacy.
Wow.
Yaani ni kitu ambacho ningetamani ningekijua mapema.
Mapema, yes.
Ehe. Alafu pia kuna ile elimu ya mtaani. Elimu ya mtaani ni ile like how ku hustle huko mtaani.
Huko mtaani, yes.
Ehe. Alafu pia how to deal with love life relationships. Alafu pia and kuhusu kazi. Nikisema kuhusu kazi namaanisha okay, like kuna kazi yani kwanza sio kazi in such, let me say shule, yani courses nilizosoma labda chuo.
Ulizosoma ya
Yeah. I think kati ya vitu ambavyo ningevijua mapema ama ningetaka kubadilisha, I think those are the things ningebadilisha.
Penda kuvibadilisha. I think hapo kwenye financial hiyo, like ungejua namna ya kudeal na pesa. I think watu wengi tumefall hapo, tumeangukia hapo kwa sababu tumekuwa kwenye familia ambayo unajua familia zetu hizi, like unasikia mama anaongelea kuhusu pesa kila wakati, but hana relationship nzuri na hela. Yani kila siku mama akipata hela nyingi anaogopa kwamba zitaisha, tutaishije kesho. Wakati huo tungepaswa maybe tujifunze zaidi kwamba amepata 10,000, kesho nawezaje kupata 20,000. That's it. Hicho ndio kitu ambacho mimi natamani pia ningekuwa nikiwa nakijua kwamba mahusiano mazuri na pesa yapo, yanatengenezeka, but how to build it ndo inakuwa shida.
Mimi kwenye hiyo hiyo financial, mimi kwangu it's more of kama talanta. Unao moja, utaifanyaje ziwe mbili?
How to ziwe mbili, yes.
Financial literacy ambayo tumejifunza kutoka kwa wazazi wetu, most of us ni kubudget.
Budget, yes.
Yaani una 10,000, utaibudget vipi hiyo 10,000 ikusogeze mpaka mwisho wa mwezi? Kwa hiyo tuseme 200,000, mshahara wako 200,000. Wazazi wengi wanakufundisha jinsi ya kutumia ile 200,000 mpaka mwisho wa mwezi.
Mpaka mwisho wa mwezi,
Ukijua mwisho wa mwezi utapata 200,000 nyingine. Lakini ni wachache sana ambao wanakufundisha mwezi huu umepata 200,000, utaifanya vipi? Labda sio mwezi ujao ama mwezi unaofuata, lakini baada ya miezi 4 ile 200,000 sio 200,000 tena, iwe 400,000.
iwe 400,000, yes.
Yaani hiyo gap watu wengi ndio tunakuwa nani. Wengi ambao unakuta wana hiyo, it's either unakuta mzazi wake ni mfanyabiashara au kuna mahali amejifunza hicho kitu. Lakini wengi hicho kitu hatujui.
Hatujui.
Alafu hiyo hiyo naona inafanana na ile elimu ya mtaani. Elimu ya mtaani ni ile kwamba tusiwe na ile kwamba ni lazima nisome, ni graduate chuo, nikitoka chuo niajiriwe. Like uwe na elimu ya mtaani ya mbadala, sijaajiriwa, what else can I do of which pia still itaniingizia hela.
Itaniingizia.
Sio yani sio kazi ambayo naipata kwa sababu ya shule, lakini ni kazi ambayo bila hata shule still ningeweza kufanya na ingenipa kipato.
Ina involve na I think hapo pia ni I think ni kuweka mkazo kwenye vipaji au ujuzi. Yaani kwa sababu mimi for what I saw ni kwamba watu wengi pia waliotoboa ni watu ambao pengine wameweka nguvu kwenye vipaji vyao zaidi au kwenye ujuzi ambao ameukuta huko kwenye familia.
Exactly.
It's either mama anatengeneza mandazi like yes, kwa hiyo wameanza kushika hela mapema kuliko ambao tumeanzia shule alafu ndo tukaja tukatafuta vipaji na ujuzi.
Na yeye akaendeleza. Sema yeye
Kitu kingine ambacho mimi ninatamani ningekijua mapema, I think it's about to stand up for yourself. Yani hata mzazi akakufundisha nidhamu, hata mwalimu akakuchapa, hata kitu chochote kikafanyika juu yako, if wewe peke yako hauko willing either kukichukua kile kitu au kukifanya kile kitu, that thing doesn't work. Inakuchukua wewe, is jitihada binafsi za kwako ndo zinakuwezesha kupata vitu ambavyo unavyovitaka.
Yani kumaanisha unamaanisha kwamba yani ujifunze kwamba ni wewe ndio unafaa kujitafutia unachokitaka.
Ni wewe. Yes, life is all about you. Wewe peke yako, wewe peke yako ndo una uwezo wa kupunguza maumivu, wa kujiletea furaha, wa kuwa tajiri, wa kuwa maskini.
Okay.
Yani it's all about you. Yani hakuna nafasi ya mzazi, hakuna nini. And hata hii tuna complaining kwamba oh, mimi my dad hakunipeleka shule, yes. But kuna watu waliopelekwa shule na still wameanguka. Not wameanguka kwa sababu baba hajampeleka shule, no. It's about yeye hakutia bidii alipopelekwa shule. That's the thing ambacho mimi nafikiri nilikijua nimechelewa kidogo. So mpaka nakuja kujikuta like okay, naanza kujipigania, nafasi nyingi zimeshanipita. Kwa sababu I was just waiting for maybe mama aseme ndio, go for it. Or maybe I was just waiting for my dad kusema just yes, go for it. So hizo nafasi zimeshapita, but only if ningejua kwamba natakiwa kupambana mimi peke yangu, pengine I could grab those opportunities na zingenifanya ningekuwa mbali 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 zaidi.
Mbali zaidi. Yeah, I think hata mimi pia na hiyo naweza pia hata mimi nikasema it's a regret. Yani kwa sababu kuna sikujua kwamba I have to work on myself mapema.
Yes, mapema, yes.
Like kama sasa hivi unakuta kuna watoto wako 13 years old and they are doing wonders.
Yes.
Lakini I think ni ule mwamko, it either maybe wamepata kwa wazazi wao ama wao wenyewe wamepata, wamejinani, lakini I think pia na mimi ningeanza kujitambua mapema.
Wamejitafuta mapema, yes.
Although it's not a bad thing kwamba najitambua sasa hivi, lakini maybe ningejinani exactly.
Ungejitambua mapema zaidi inge make a big difference to your life. Kitu kingine mimi ambacho I think mpaka sasa hivi nafikiri ni muda. Zamani namna ambavyo nilivyokuwa naona like watu wanasema every season na vitu vyake and time waits for no one.
Yes.
Mimi for mimi ilikuwa it's just a sentence. It was just a sentence na nilikuwa sijawahi kuitilia maanani. But sasa hivi with time inavyoenda, with responsibilities na kila kitu, now you know kwamba unahitajika kukimbizana na muda. Cha kwanza hicho. Cha pili, unatakiwa kujua kwamba every season ina vitu vyake. Yaani usije ukaenda anti-clockwise. So kama ni muda wa kupanda, you have to panda. Let's say ni muda wa wewe kusoma, you have to study and to study hard. Kusudi ikija muda ambao unatakiwa kuwa mama, usijikute wewe ndo unarudi darasani.
Yeah.
And either ni muda wa kazi, unatakiwa ufanye kazi wakati huo, kwa sababu wakati unaofuata itakuwa ni lunch. You are not supposed to work. Like, yani you are supposed to work kwa muda. Muda is everything. Yani unajua kwa huu Afrika tunachukulia muda ni kawaida, but sasa hivi as I realize najua kwamba I have to work on time. And sasa kujifunza sasa hivi unajikuta pia vitu vingi vinakupita. Yes.
Okay. Kwanza nimekumbuka sasa leo nimekuambia kwamba kitu kingine ambacho nilikuwa ningependa ningekijua mapema, it was about relationship and to expound on it.
Ah, yes.
And kwenye relationship nimesema specifically romantic relationship kwa sababu as in ikija kwenye hivyo vitu kwanza it's like it was a taboo to talk about them when growing up.
Romantic, yes. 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 And unaongea na nani?
Ehe, alafu sasa hivi ghafla you have to be in it and hujui how to navigate yourself.
Yes.
Kwenye sisemi kwamba like unafaa uwe uanze like those relationship like early on, maybe in your teens, hapana, ila this discussion ningekuwa nimeipata mapema with my wazazi ama watu wazima and all that, yeah, ningejua mapema kwa sababu sasa hivi it's like relationship hauna roadmap what to do about it.
Wazazi, marafiki, yes. And you have to be in healthy and happy relationship.
Exactly.
Kwa hiyo sasa unajikuta you get into relationships, yes, lakini you don't know how to navigate kwenye hizo relationships. Kwa hiyo sasa unajikuta someone takes advantage of you, huwezi kuongea, or ndio ile hata wewe mwenyewe unakuwa in that fear, I don't want to be rejected. So mtu hata akikutreat vibaya husemi chochote kwa sababu unaogopa, I don't want to be rejected.
Rejected.
Ya, kwa sababu huna roadmap ya how to navigate. Vitu vingine una roadmap, yaani umeambiwa hii ikitokea hivi fanya hivi, hii ikiwa hivi fanya hivi, lakini kwenye hiki kitu ni one of the things ambayo you just cruise.
You just cruise. Okay, kwenye relation mimi I think kitu ambacho nina regret, I think ni cha kwanza ni kwamba kutokujua to take my time to know the person na ambaye nina relate naye. Kitu kingine ambacho ninachokiregret I think ni kujaribu to fit in kwa huyo mtu ambaye unakuwa naye kwenye relation, and pia kutokujua role yangu kwenye relation. Kuna wakati ambapo it's not your role, yani sio kazi yako wewe kutoka maybe let's go kwenda out and kulipa bili. I think kuna huo wakati unakuwa unajichanganya, like you initiate vitu ambavyo sio kazi yako wewe kujua, and hapo ndo inapokuja kwamba unakuwa treated tofauti, kwamba anajua okay, mimi nikitokaga si analipaga bili, then why alipe bili yeye hicho. And I think pia boundaries, nimechelewa kujua umuhimu wa boundaries kwenye relationship, kitu ambacho I can say if you want to be in a happy and healthy relation, try to establish your boundaries
Early as possible.
as possible. Yani it's black and white kwamba hichi kitu hichi sitakifanya, kitu hichi nitakifanya, so that the person ajue kwamba huyu mtu yuko namna. Don't try to sugar, yani kuficha kwamba mimi niko hivi alafu baadaye anakuja anakuambia. It's better, yes, it's better ajue kwamba wewe ni mtu wa namna gani, aamue kukuchagua au kutokukuchagua.
Ama
I think that's the most important thing ambacho mimi nimejifunza kwenye relation.
hata kuongezea kwenye hiyo relationship, kuna ile unajikuta unakuwa adaptability kwenye relationship. Ukiwa na huyu mtu uko hivi, ukiwa na this person uko hivi, ukiwa na different person uko hivi, and then mwisho wa siku hata ukiulizwa, what do you like in that someone, what do you like,
Unafikiria
yani haujui kwa sababu like with every person you are changing, you are changing.
ulikuwa tofauti. Yes.
Kwa hiyo hata hujui like where, yani where exactly do you fit in. Yeah, like ndio hiyo ambayo nikawa nasema like wengi hatujapata roadmap ya relationship, so now you are doing trial and error, trial and error mpaka unaona like
Yeah. And I think pia kwenye relation is to try to invest to your relation, ile friendship, kwa sababu as the more you get older, the more inakuwa ni ngumu for wewe to start friendship tena. Yani sasa hivi friendship ambayo unayoianza huku ukubwani sio friendship ya kuambizana siri, inakuwa ni friendship with purpose, kwamba okay, you are good with Excel, mimi I'm good with this, so inakuwa ni ya kusaidiana, but sio ile ya kama ile ya utoto ambayo inakuwa is much more genuine, sijui that if that I can say that.
like tunaweza kuongea anything.
Yes, tunaweza tukaongea anything. And kitu kingine ambacho na regret ambacho sikukijua mapema, I think it's a healthy. Unachukulia afya kikawaida. You don't eat healthy, haupumziki. Kuna hii sasa hivi wanasema hauogi properly. Maana sasa hivi naona kuna stage za kuoga. Unaoga, unatakiwa kuoga stage 5, I think.
Mi hizo sijui.
Yeah, yani you are not, hauchukulii afya yako ile serious kwa sababu unafikiri kwamba niko nayo kila siku. But yes, as the more you get old, unakuja kujigundua kwamba plani zote, ndoto zote, kila kitu ambacho you wish to have bila kuwa na afya is nothing.
Yeah, be healthy forever.
And health hapo naongelea it's a spiritual, yani health wise you have to be very keen before umri hauja kutupa mkono. What I think I can say.
Yeah, that, oh, okay, so and then the last maybe thing about we can talk about, maybe not the last, but as we are winding up, tunaweza kuongea about careers. Kuna anything labda, because maybe I do have some regret about careers. Mostly kwanza nikianzia from chuo nilichokisoma, because it's not like nilisoma bad course, hapana, ila sio kwamba kitu ambacho nilikuwa nataka kusoma.
Chuo, yes, no.
It's like Unaenda tu, yani wenzako wanafanya na wewe unaenda nani, and then at the end of it all, yes, umesoma, umepass vizuri, but you don't have the passion for it.
The passion for
So now unajikuta like, okay, and sometimes maybe you love it, yes, umeshasoma na sasa hivi unakipenda, lakini kumbe kuna unakuja kulearn kwamba, ah, kumbe ningekuwa architecture mzuri tu sana, ningekuwa journalist mzuri tu sana, lakini kwa sababu haukulearn about careers mapema, kwa hiyo uliona tu, ah, unamaliza chuo unapata kazi, lakini kumbe hata sometimes it's about the passion of hicho kitu.
ninge Yeah. Yes. And I think pia kwenye career ni kwamba it's better to build it as early as you can. Like when you are on your 20s una option nyingi. Yani unaweza ukatoka from business person ukaja kwa architecture. Like you still have time kujifunza, but as the more you get older option zinapungua. Alafu kitu kingine I think mi na regret ni kidogo ni kwamba sikuchukua muda kuinvest into my career. Like okay, nimesoma, let's say umesoma business, but kuna ambao wamesoma business walichukua masters, yani like waliendeleza ile degree yao au ile certificate yao. So mimi kwa mimi I just nilifanya degree, then that's it. Sikutaka kuendelea au sikutaka kuexplore zaidi kwa hicho nilichosoma, but sasa hivi nagundua kwamba you can add value to kicho kitu ambacho umekisoma, lakini pia you just have to either decide either you are going to this other side, like kutengeneza familia before your career, or you build your career then uingie kwenye familia.
Hicho ulichokisoma.
That's the thing I think na regret.
Kwenye hiyo point ambayo umesema, as in building the career, does it mean lazima ujiendeleze, like for example na degree you have masters, or pia unamaanisha that career you gain more experience on it?
Yes, I think you gain experience as kwa hizo kazi ambazo unazozifanya, lakini zaidi ku add value kwenye hicho kitu ambacho unachofanya. Means kwamba uwe multitask, like uwe unaweza kuingia popote with hicho ambacho umekisomea. I think that's true. And so guys, thank you kwa kuwa na sisi and tumeshare with wewe kuhusiana na vitu ambavyo tunavijutia hatukuvijua mapema. Sio kwamba hatukuvijua mapema sana, lakini tumechelewa kidogo and tunatamani kama muda ungerudi kidogo, at least we could turekebishe hapo ambapo tulipokuwa tumekosea, lakini I think you still have time. Kama wewe una muda, just try to explore, jaribu kujifunza, jaribu kukutana na watu wengi. There is a lot to learn about so that tupunguze hizi regrets ambazo tuko nazo kwenye maisha. Ulikuwa na mimi Winifrida Mwacha.
Elinda Mwinuka.
Usikose topic ijayo katika kipindi chetu. Thank you.